Kuna jambo, yaani kuna kipindi inabidi tuwe wa kweli, kwa sababu kama ingekuwa ni timu kwa maana ya Simba hawajampatia stahiki zake Kibu, watu wote sasa tulikuwa tunazungumza kama Simba wampe Kibu fedha zake, wamemuonea na kadhalika. Lakini sasa hivi kuna watu wanamtetea Kibu kwamba alichokifanya ni kitu kizuri, anaweza akachagua pa kwenda. Ni umeingia mkataba, umechukua fedha za watu, halafu kwa nini ukimbie? Yaani unakimbia unakwenda wapi wakati una fedha za watu? Una fedha za watu unapaswa kulipa, lakini unalipa, unalipaje? Kwa sababu watu wameingia plani na wewe. Unajua ni kitu kibaya kama ulikuwa unaingia mkataba una saini, alafu unajua kumbe ulikuwa una mpango wa kukimbia, yaani kama baada ya siku chache utakuwa haupo. Nafikiri ni jambo baya sana na ni sifa mbaya sana kwa mchezaji ambaye kwa level ya timu ya taifa. Na mimi nataka kusema maneno mengi sana, lakini nasema ngoja nisubiri, kwa sababu Kibu timu ya taifa pia mmesahau tu, aliidharau. Nilisema hapa na baadhi ya mashabiki wa Simba mkasema oh, mwache aendelee kadhalika na kadhalika, lakini nyinyi wenyewe mmeona sasa hivi. Haya, karudi timu ambayo anaichezea. Mimi nataka nikwambie Simba, Yanga, hizi ni lulu zetu za taifa. Kuna nchi nyingi sana hawana klabu kama hizi, kwa heshima inatakiwa sana. Kwa hiyo kwa alichokifanya Kibu, kama nyinyi mtakuwa mnaendelea kumtetea, maana yake mnataka kufanya na wachezaji wengine wafanye hivyo. Hana machungu labda kwa sababu ya Tanzania, kwa sababu sio nature yake, sio huku katokea. Na kama imekuwa ni hivyo, amefanya jambo basi, mimi nitakuja kuzungumza tena, lakini nafikiri bado mimi naendelea kusisitiza, labda viongozi wa Simba wana mambo mengi sasa hivi, lakini wanapaswa kuchukua hatua, wachukulie hatua, tena hatua kali. Na kuna sehemu za kumchukulia hatua zipo nyingi, inawezekana wakamchukulia hatua na hatua zikafika, kwa sababu wanataka kufanya kitu kibaya na cha hovyo kabisa. Wachezaji wakiwa wameonewa tunawatetea. Basi safari hii nafikiri wakati pia kuzitetea klabu zetu kwa upuuzi kama huu ambao ameufanya Kibu Denis.
Mchezo wa tatu atacheza kesho. Fomu ya timu yako kwa namna ulivyoiona, na bahati nzuri magoli yamefungwa Baleke, Dube, watu wanasema bado Chama sasa. Watu wanategemea mechi ya kesho dhidi ya Kaizer Chiefs, Chama ingie kwenye kamba.
Chama hata asipoingia kesho, Chama na siku yake ya kuingia kambani.
Kumbe ipo siku.
Ipo. Mimi nakuhakikishia ipo. Yaani kuna siku Chama ataingia kambani, yani hiyo siku inajulikana ila watu hawajaijua, ipo. Yaani ataingia kambani sio mara moja wala mara mbili.
Chama.
Unajua sisi tumemsajili Chama kwa uwezo wake anaoonyesha ndani ya dakika 90. Ushanielewa? Watu wengi wanashindwa kuelewa na hao mashabiki wa madunduka. Unajua sisi Chama tumemchukua sijui kwa sababu ujue Chama ni kipenzi cha Makolo. Yaani hakuna shabiki wa Kolo ambaye ampendi Chama. Ushanielewa? Hakuna. Hakuna. Na usajili wake wameumia wote. Sasa mpaka viongozi wameumia, utashindwa kuumia wewe Kolo, shabiki tu. Kwa hiyo tumemchukua Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Ujue lazima mtaje kwa heshima. Yaani lazima mtaje kwa heshima mwamba wa Lusaka. Ushanielewa? Kwa sababu hata sisi wakati tunaendelea safari ya Thousand tulipita pale Lusaka. Tukatia maguu pale. Ushanielewa? Tukahakikisha kwamba sisi tutakuja kuwaletea zawadi kubwa sana. Sababu tumekutana hapa na mashabiki wa Yanga wengi sana pale Lusaka. Ushanielewa? Kwa hiyo ukimtaja Chama lazima umtaje kwa herufi kubwa, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Hii Lusaka ndio heshima ambayo amepewa kule kwao. Kwa hiyo ana mechi najua kabisa atakuja kuwalaza watu saa 11. Yaani saa 11 mtu anaingia kulala na viatu.
Lini hiyo?
Aya, hiyo siku ipo. Yaani hiyo siku ipo. Unakuja kutesti kweli kikosi kwa Yanga ambayo imejipata. Yanga ina Stephane Aziz Ki, Yanga ina Max Nzengeli, Yanga ina Aucho. Alafu mbele Yanga ina Chama, pembeni kule kuna Dube, hujakaa vizuri huku unakuja kuletewa na Pacome. Wewe usifanye masiala wewe. Andambwile yuko pale, Duke Abuya. Usifanye masiala nyinyi. Sisi tumeboresha kikosi chetu kuhakikisha kwamba msimu huu kuna timu tunataka ingie kwenye mfumo wetu tuipige goli 10. Nashushia na juisi hapa ni wamenipa ndugu zangu wanibiteni hao. Ana baya.
Ali, tumeona msemaji wenu anataka kutuaminisha yule aitwa Jean Baleke, anaitwa Jumanne Baleke. Mbona mnatuchanganya?
Unaweza kukuta kwenye Jumanne magoli 4 yote anafunga yeye kwenye zile 10. Lote inawezekana. Wao ujue wanaongea do si wazee si nini nini, si na tumetulia tunawachola.
Na kwa hiyo mnakubali timu yenu ya wazee?
Sisi tunakubali wazee si wa kwetu sisi. Chama si mzee wa kwetu, ya wao wa kwao. Kwa hiyo wameingia kwenye mifumo ambayo sisi wenyewe tumeitengeneza sisi wenyewe na wameshaingia kwenye mifumo. Ushanielewa? Hivi Aziz Ki na Kapombe nani mzee?
Azizi na Kapombe nani mzee? Ushanielewa? Prince Dube na Shabalala nani mzee? Na kutajia hawa wachezaji ni ambao tegemezi kwenye kikosi cha Makolo na lazima waanze. Na tumeona yule golikipa wetu kanenepa.
Nani?
Amenenepa?
Nani?
Ay, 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 ay.
Manula.
Huyu amenenepa vibaya mno.
Manula.
Sasa yule mwingine yule mzungu yule si haoni yule mchana injury miezi 6. Ushaelewa? Miezi 6 na kabenchi. Sasa hivi hapa wanampetipeti yule mwamba aende kule. Amenenepa vibaya mno. 10. Na kuhakikishia 10. Jumanne Baleke ndo atakuja kujua kwa nini huyu jamaa anaitwa Jumanne Baleke. Alafu mjue kutofautisha, kuna Baleke yule wa Madunduka na kuna huyu Jumanne wa Baleke wa Yanga, ni vitu vitu tofauti. Ushanielewa? Yaani vitu vitu tofauti. Ndio maana naambiwa kuna Chama wa Makolo na kuna Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka wa Yanga. Hawa ni watu wawili tofauti. Yaani tofauti kabisa kwa sababu Chama sasa hivi mweupe. Mweupe. Ushaelewa?
Anacheka.
Yaani mweupe sasa hivi anatabasamu, anacheka muda wote, ana enjoy maisha. Yaani hata ile kuchechemea alikuwa anachechemea kule hamna sasa hivi.
Kumbe Chama chechemei.
We, walikuwa wanasema oh Chama sijui nini nini. Sisi tulikuwa tunabeza kwa tunajua kabisa target yetu nini. Chama yule pale sasa hivi unaambiwa akitembea anatembea hivi amenyoka. Clatous Chota Chama Momba Lusaka. Jumanne Baleke yuko pembeni, Prince Mpumelelo Dube. Kama siala nini? Tuna balaa leo Yanga unbeaten.
Umeziona jezi? Jezi umeziona?
Tuna balaa.
Balaa.
Nimekuhakikishia wanakuja. Wanakuja. Yanga ni wanakuja. Mama siala nini?
Umeziona jezi?
Juisi umeona kuna jezi pale babu. Jezi ukivaa nguo ndani inaonekana, unaona kuna jezi pale.
Zimezinduliwa Mikumi.
Unbeaten. Wamezindua sokoni.
Mikumi sokoni.
Wamezindua sokoni. Makolo wamezindua jezi sokoni. Sokoni. Wakaitana tu pale na nani yule Ahmed Ally wanashika huko shika huko wamezindua jezi.
Wamesema Mikumi ile.
Yaani wamefanya kitu loko. Angalia balaa la unbeaten. Yaani balaa la unbeaten umeona jinsi lilivyo. Yaani huwezi kufananisha na uzinduzi wa jezi wa Makolo. Ah, masiala nini?
Mikumi ile.
Wewe umeona hapo? Kwanza umeona baba la jinsi lilivyo, watu hapo wamecheza netball asubuhi. Ushaelewa? Kule tena kuna mbungi. Balaa la unbeaten unajua huwezi kufananisha na uzinduzi wa jezi wa Makolo. Yaani vitu vili tofauti, mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi. Wewe jezi zinazinduliwa sokoni. Jezi ukivaa ndani lazima uvae nguo nyeusi. Jezi nyepesi unaambiwa kama kitambaa cha satini cha tandika 3500. Jezi imetoka Mkuranga. Jamani.
Umeona jina la mdhamini pale?
Nani?
Sanda.
Hii lazima tuwafutie sanda hawa. Msimu uliopita walikuja na jeneza. Msimu uliopita walikuja na jeneza. Msimu wamekuja na sanda. Unavaa sanda bado. Bado muda wako unavaa sanda. Balaa lipo linakuja.
Sanda si mdhamini.
Ah, si tunashikilia hapo kwenye sanda. Wao watajua wenyewe. Mtu aliyekuwa hai hawezi kuvaa sanda. Wanakuja 10 Jumanne Baleke. Unamjua Jumanne Baleke? Haya sava. Haya sava. Alafu ile sava kwa masava ukiangalia kwa umakini unaambiwa kuna jezi za Yanga mle.
Mpya au? Jezi mpya.
Ukiangalia kwa umakini tu.
Hizo ni mpya.
Haya sava. Ah, koma sava. Na sava yenyewe sasa hivi inachezwa. Koma sava. Ah, twende sava. Ah, haya sava ndo ninavyochezwa sasa hivi. Jumanne Baleke mtu hatari sana.
Lakini watano wanasema mpaka sasa hivi tiketi zenu zimedoda.
Tiketi haziwezi kudoda. Yaani wao sasa hivi kila kitu wanachokifanya lazima sisi ndo tuwaboost. Unaelewa? Yaani wao wanasubiria jambo kwetu sisi lishike kasi ndo wao tuwaboost wafanye mambo yao. Tiketi zinakimbia balaa. Na nakuhakikishia watu endeleeni kukata tiketi. Wasipokata tiketi mapema utasikia zimejaa. Kama unaambiwa Saudi ile VIP tayari. Kateni tiketi mapema. Tutakuja kulaumiana. Sio tunafika pale siku mwananchi mmekaa nje oh sijui ni kateni tiketi mapema, twendeni Lupaso tukamuone Jumanne Baleke. Jumanne Baleke anaitwa. Sio yule wa Madunduka, huyu anaitwa Jumanne Baleke. Tayari.
Wajina tumeona majina ya wachezaji wanagombania tuzo. Khalid Aucho hayupo. Lakini kupitia peji yake ya Instagram Aucho amesema upendo ni bora kuliko tuzo. Tafsiri yake watu wakatafsiri kama Aucho amekasirika kutokuwepo kwenye tuzo. Na Yanga of course mimi ni tayari karibu kwenye yangu na nyumba ya Yanga tupige na story namna ambavyo ameona timu yake, lakini pia kubwa zaidi ni uzinduzi ama hamasa kuelekea siku ya mwananchi tarehe 4. Yanga unbeaten wameshaanza balaa lao. Nyumba tuko vizuri?
Ah, tuko vizuri. Vipi ndugu yangu?
Kwema?
Ah, kwema. Habari za siku nyingi.
Ah, salama. Tuonekane.
Ah, tupo. Yule tena kuna maisha mengine baada ya mpira. So kila siku mpira tu, hata viongozi wenyewe sometime wanakuwa kisha kwa season, muda mapumziko wanakuwa Busy kidogo na familia. Kwa hiyo tulikuwa busy kidogo na familia, tumerudi. Tulikuwa tunaiandaa timu. Yeah.
Kuna uzinduzi Unbeaten leo wanaendelea na amsha ama sherehe kuelekea wiki ya mwananchi. Una nini la kuzungumzia tukio zima hili?
Kwanza ni furahi kwanza. 49 ni tawi langu, 49 ndo tawi langu mama, yani ambayo linatoa nyumba Yanga kama nyumba Yanga. Na 49 ndo tawi la kwanza. Naamini hata Yanga yenyewe makao makuu hajaanza uzinduzi wa wiki ya wananchi, sisi ndo tumeanza. Kwa hiyo ni kitu cha kujipongeza kukianza kitu nyinyi wa kwanza, afu wengine wakawa wanafuata. Kwa hiyo sisi ndo wajue kama sisi ndo tawi mama la Yanga 49, na ndio maana sisi tumeanza mapema kabla ya wote huu uzinduzi wa wiki ya wananchi. Yeah.
Timu yako tumeiona imecheza michezo miwili, fomu yao unaizungumziaje?
Timu yangu nimeiona imecheza michezo miwili, sisi nikaiongelea timu kwa mechi mbili nilizokuwa nazo nilizoziona, lakini kutokana na wachezaji wangu wale wale niko nao, baadhi ndio ambao nimewapunguza, bila nimeongeza wachezaji wazuri. Unielewa? Yaani sasa kwenye mboga nimeongeza viungo. Kwa hiyo naamini mboga inazidi kunoga. Kwa mpira niliona juzi na mpira uliopita, inshallah tuombe dua msimu unaokuja. Tunawataka hapo kwa Mkapa hapo waje.
Tarehe 8
Tunaanzia tarehe 8. Tunaanzia tarehe 8 wanataka kwa Mkapa waje tarehe 8. Kama walikula 5 safari ya kila kichwa kija kichwa kichwa. Mimi naongea nyumba Yanga hapa. Wanakula 7. Wanakula 7, 7 wakija kichwa kichwa.
Simba ilosajili vijana,
Alafu ngope kitu kimoja. Umeona sasa leo 49 tupo katika Nazareti hapo. Kuna wazee. Safari bila wazee hawaendi. Vijana ndio sisi hapa tupo kina nyumba Yanga. Ali Yanga alotoka, sisi ndio vijana. Ila wazee wapo ndio waongoza msafara. Wao na vijana wao. Sio wanajitegemea na vijana. Kwani hata mwaka msimu uliopita wamekula 7 zile mara mechi mbili wamekula 7, walikuwa vijana wapo.
maduka yalikuwepo,
Yalikuwa maduka. Wasiseme baadaye yako magenge. Si yalikuwa maduka. Wasiseme baadaye yalikuwa magenge. Sisi tumejipanga shehe wangu. Yanga sisi tunajipanga. Yaani wao wanakupuka wao kujipanga, sisi tushajipanga muda mrefu. Umenielewa? Ndio maana kuta Yanga wana sisi hatunaga yani wanazungumzia hatunaga mchecheto katika swala la usajili. Sisi hatufanyi vitu vya kurupuka, tumuone mchezaji kwenye mtandao au tumuone mchezaji kisa na rasta. Mimi mwenyewe nilifuata bahati nzuri mpira ndo sina anakuja kuja na dana tu.
hujui
Lakini kama ningepo ndo mpira naujua kidogo mbele pale, hao wangenisajili. Kwa sisi hatuko hivyo. Sisi sio mchezaji tu kisa na rasta, ana dread, sio huko alikutoka huko kanani kaongoza kwa magoli. Je, ameongoza kwa magoli, timu yake imefanya nini nchi aliyotoka? Tuchukue mfano kama wewe unataka mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli katika timu aliyotoka. Saido kaongoza kwa magoli hapa katika timu yao. Saido naye nani mzuri mbovu, mbona umemwacha? Sio ongoza kwa magoli. Kwa hiyo sio mchezaji kila mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli kwenye timu yake ndio unakumbeba. Sio mzuri, huwezi jua. Niambie Simba mchezaji gani ambaye alomsajili kwenye timu yake aliyotoka ni timu imechukua ubingwa au imeshika nafasi ya pili?
Joshua Mutale,
Timu yake imeshika nafasi ya ngapi?
mabingwa Zambia,
Mabingwa wa Zambia. Zambia kuna mpira?
ndio katoka Chama
Hiyo zamani hivyo vizazi vya kina Chama, vizazi za 2000 ya 2022 21 2000 2 2 kwa 2 2 2. Sasa hivi Zambia sasa hivi kuna mpira.
2022
2022 mienda hiyo. Ya.
2022
2022 mienda 2002 maana yake babu. Vipi babu shika wangu? 2022. Ndio sasa mtu akwambia moja jumlisha moja 10 nani? Moja kujumlisha moja 11.
11.
Ukiweka mbili umefeli. Kwa sisi Warumi lakini hesabu hiyo. Ya ndio maana nakwambia 2 2 hiyo. Ya, umenielewa? Kwa kizazi kile cha kina Chama kwa Zambia kuna mpira. Huyo Joshua Mutale na nini? Nimekwambia mimi kitu kimoja shika wangu. Sisi waga tunaga maneno mengi kama wao majivuno. Sisi hatunaga. Sisi muziki wa kimya kimya. Wao kama jamii na vijana wao waje tarehe 8 kwa Mkapa. Hapo afu usiku wa deni hauchelewi. Tunavyozungumzia leo tarehe 29.
Leo sio tarehe 26
Tarehe 26. Tarehe 27.
na 6 leo.
Tunavyozungumzia leo tarehe 27 leo, si ndivyo? Usiku wa deni hauchelewi. Bado wiki moja tu mbele hapo.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela
Tukutane hapo. Ubaya ubwela kwa watoto wadogo wenzao. Kwa prison huko ubaya ubwela, sio kwa watu wazima kama sisi. So watoto sisi wazee, watu wazima wazee. Na sisi wazee kweli ubwela ubwela wao huko kwa watoto wadogo wenzao. Prison huko akafanya ubwela ubwela.
nini, ugwala ugwala
Ubwela ubwela si ubwela ubwela huko. Prison huko Huko Mashujaa ukafanya ugwala ugwala, ila sisi hapa hakuna ugwala ugwala wala ugwele ugwele. Hapo Lupaso tukutane hapo. Tunachukua ngao ya hisani mikononi mwao. Mimi nakwambia kama nyumba Yanga. Tunachukua ngao ya hisani miguuni mwao. Uo ugwala ugwele huko kwa watoto wadogo wadogo wenzao. Sisi watu wazima tumekomaa. Uo ugwele wao kafanyia huko kabane bane pua huko kwa wadogo wenzao. Ugwala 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 huko soko tu sisi. Sisi hapa hakuna ugwala ugwala. Hapa sisi daima mbele nyuma mwiko.
Nyinyi.
Daima mbele nyuma mwiko. Ugwala ugwala kauli zao za kwenye kanga huko. Sisi hapa tuna kauli zao za kwenye kanga hizo, si ugwala ugwala, si mara nini, hatuna. Sisi hapa daima mbele nyuma mwiko. Tukutane kwa Lupaso. Haya maneno yao ya kwenye kanga hayo, ugwala ugwala, sio nini, sio nachukua kwenye kanga wakaenda kina mama huko. Hapa sisi daima mbele nyuma mwiko, tukutane kwa Lupaso. Yeah.
Nyumba Yanga amezungumza daima mbele nyuma mwiko, tukutane Lupaso tarehe 8 mwezi wa 8. Itakuwa ni dabi ya Kariakoo ama Dar es Salaam dabi kati ya Young Africans dhidi ya Simba wakigombania ngao ya hisani. Itakuwa ni mchezo wao wa pili baada ya mchezo wa kwanza kuchezwa visiwani Zanzibar saa 10, saa 1 wao watarusha karata zao. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, sema asante kwa timu yako.